The Spark. The Spark.
Oh, Shy Town boy.
Time on the beat.
Bando.
Okay. Bwana riziki mafungu, mwenye nyota ya lungu atabaki mlinzi, kumtukuza Mungu hakuna tisheti na kuna jinsi. Yeye ndo anayetoa wengojea, so akikupa nyumba matatizo, kosi kukupa mlango kutokea. Chagua kulizika uwe fala kuzoa maji yalomwagika mshala matope.
kisha uokoke, siku zote
Nafikiri game bado ni mtiti na hii sauti ni dodoki leo imekuja kuvyosha vyombo vya mziki. Take care bro, mapenzi ni feeling. Demu akijiona ni mkali huwa anamwacha shindane na pilipili. Hii siri ndo nakupa baba, siku hizi na nyota ya ugali, maana napendwa sana na mboga saba.
Ila
Chajabu kwamba mambo yaendi, tunaenda sisi na unafanya kazi wanapagawa, maana mabosi siku hizi
wachafu ndo maana wakosi chao.
Vaa miwani utaumia njia za uzazi, demu wako ni ndoa wani tumia kila mpangaji, bora nilo gari na bamia, maana viungo vya albino hawezi kuunga mboga ikanukia. Kumweleza mchafu ipi siri ya Wasafi ni sana kuuliza mafuta 200 yanauzwa shingapi? Ni huwezi kuwa leo je, unajua kwamba figo ni pize la Bagamoyo, so kiweka enge kadi so Yanga kumbe pembe
Unafiki ulopitiliza weka ni wetu kenge maji ngazi twende kazi,
wewe na wanao kumbe ni wase Haha, yetu sana ila Yesu ni Bwana ila so kila Bwana ni Yesu.
ngenyagi. Soni kichana ni yetu.
Unapania wewe kama ujui
Kitana ndo biti ambayo tumika sana kuchania. Mama aliniambia
usijilaumu kama aliachwa na gari, na gari kabla haijafika mbali ikapata jali, hilo fungu la kukosa aliumi kama demo aliyekublock, alafu Utawasikia mara oh, bado uweze kumfikia Young Lunya.
wewe ulikuwa na mpango.
Kwanza lapa gani hana madini yule Msukuma amebuma kujituma kwanza nini yule, ila alitisha sana kwenye ile ngoma nataka yeah. Shy Town boy.
Shy Town boy.
Nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi. Okay, ni kwako nishafika stendi, si ni Ubungo au wapi? Tumia usafiri gani nije kwa unga au basi? Eti mapenzi jela, hiki kifungo cha wapi? Mbona haunipi mateso au ni kifungo cha shati? Inafahamika uwe ni jiko, mimi ni pishi, kitandani nyani fulu kucheza na miti, kama ni kifulio usinichiti, mbona tushashinda njaa, sembuse kushinda vishawishi. Kwako ni mento, nimesha seto
Kibuka geto na wapa joto.
Hey. Hey, kwanza tuna mechi, wengi wanatantalila, wengi wanatantalila, usinipige deshi, wengi wanatantalila, wengi wanatantalila. Cha kwanza unani, pili unani, hey, oh baby, hey, nitakuweka kwenye bango ntangaze,
Vikopakopa
jaza, chombeza, oh
udambwi dambwi baby, takumilikisha kile tawale kwako mimi mento kwako mimi mento kwako mimi mento kwako mimi mento baby.
Kofi, piga makofi tafadhali.
Noma sana, anaitwa Bando MC. So tupate nafasi ya kupiga story. Karibu sana kwenye show. Asante kwa wote ambao wanatazama The Spark ya Clouds TV. Topic status yetu inakwambia ikitokea umeshinda milioni 100 za mchongo pesa, ni kitu gani bado hauwezi kununua? So dondosha comment yako kwenye page ya Miss Lolo, kwenye page ya Clouds TV, alafu tutaruka nayo hapa. Tuko na Bando MC. Heri ya mwaka mpya. Mwaka, tutumie mic hiyo. Tutumie mic. Mwaka uko fresh kabisa.
Mwaka ulikuwa poa, mwaka uliopita, na tunashukuru mwaka umeanza vizuri na goma letu jipya hilo linafanya vizuri.
Umeanza mwaka kibabe sana.
Yeah, kibabe sana. So tutaufunga kibabe tu.
Safi, nimependa pia ngoma yako umefanya na Dayo. Dayo ameumiza sana.
Yeah, Mento. Yeah.
Noma sana. So mimi nimekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao nasikiliza sana baadhi ya ngoma za wasanii wa hip hop.
Ni wimbo mkubwa.
Lakini pia nimesikia kwenye game sasa hivi msanii wa hip hop kujisifia imekuwa jambo la kawaida sana, tushazoea vitu kama hivyo.
Yeah. Of course.
So kwa sababu wewe ni msanii wa hip hop uko hapa, kuna kitu utanielekeza ili tuende sawa. So tumekuwa tukiona unakuta labda msanii kaachia ngoma labda na mwaka mmoja, au yuko kwenye industry ana mwaka mmoja, ana miaka miwili, lakini ukisikiliza ngoma zake kwenye unakuta kuna line ameimba au ametoa diss track ambayo inazungumzia msanii ambaye yuko kwenye industry kwa muda mrefu. So actually kwa upande wangu mimi naona kama ni disrespect.
Kwa upande wa nje ya game ni disrespect, na tunafundishwa maisha ya ndani ya game na nje ya game. So inategemea, kuna watu wanaishi maisha ya ndani ya game tu, hawawazi kitu kingine.
Okay, so tuweke mic kwa hapa ili tusikike vizuri.
Yeah, kuna watu wanawaza ndani ya game tu, lakini hawawazi nje ya game.
Okay.
Yeah, kuna maisha baada ya nje ya game. Mimi kufanya diss track nikamdisi, nafikiri alikuwa Stereo.
Okay.
Na nilimdisi kwa sababu aliwahi kudisi chama langu. Yaani wanangu ambao nilikuwa wameni support mpaka nimefika mjini nafanya harakati, walikuwa ni Loma na Stamina.
Okay.
Kwa Stereo aliwahi kuwadisi washikaji, afu washikaji ikabidi niwajibie mimi. Yaani sio uelewa. So niliyaona maisha ya ndani ya game, nilikuwa naona unyama, watu wanasifia kwamba beef ni nzuri nini, yani unyama umetisha, lakini nje ya game nikiwaza naona kama nimemdisrespect brother.
Ukavaa kesi. Yeah.
Yeah, na ilinichukua muda, nilikuwa inaniumiza sana, lakini inshallah ilikuwa ni masuala ya game na ikapita.
Okay.
So hata unapofanya diss track angalia pia unafanya diss track kwa impact ipi.
Okay.
Yeah.
So kwa kweli ilikupush pia hiyo ulichokifanya.
Ilinipush lakini ndio maana nimeelezea kuna maisha baada ya hiyo kupushiwa sasa. Okay, poa, baada ya hapo unafanya nini? Kwa sababu kesho unaweza ukarudi kwa huyo huyo uliyemdisi ukataka msaada kwake.
No.
So unapodisi, disi kabisa.
Noma sana.
Alafu usirudi tena nyuma.
Safi. So lakini pia nilisikia ulikaa kwenye game lakini kama mwaka mmoja hivi kimya. And of course ulisema kwamba ulikuwa unasomea elimu ya muziki. Ukasema wasanii wengi au madogo wengi kwenye elimu ya muziki hawana hiyo knowledge. So good thing tayari umepata hiyo elimu ya muziki. So wasanii wenzako wape code ni ulisomea wapi ili tupate wasanii wengi kwenye industry wenye uelewa au wenye elimu ya biashara ya muziki.
Yeah. Cha kwanza tu niseme kusoma sio lazima ukufundishwe na mwalimu. Sometimes unaweza ukawa mwalimu pekee wewe kama mimi nilivyo. Mimi always mwalimu ananifundisha mimi ni mimi. So nikikaa nika motivate, nikikaa nikafanya meditation zangu, nikaona kabisa kuna sehemu nakwama hapa, nikaangalia kwa jicho jingine kwamba naweza nikapambanuaje. So kwa mwaka juzi nafikiri 2021 mimi sijafanya game kabisa.
Okay.
Na nashukuru tu Mungu imekuwa blessing kwa sababu kuna marapa kibao wa generation yangu sasa, kwa marapa ambao wanaanza uwe kukaa mwaka mzima bila kufanya game bana ni kipengele kigumu sana.
Kabisa.
So leo lazima upotee. So kwa mimi sijaweza kupotea kwa sababu nimekuja na bidhaa mpya nzuri zaidi. Yeah.
So turudi kwenye hiyo meditation zako ukikaa mwenyewe kwenye hiyo biashara ya muziki, wasanii na wenzio ili
Cha kuwasanua tu, watu wengi wanaamini kufanya mziki ni kuchana tu. Mziki ni zaidi ya kuchana, ni zaidi ya kujua kuimba.
Okay.
So kuna biashara ndani ya muziki, utakuwa ujue biashara na utakuwa ujue hiyo biashara unaifanyaje.
Okay.
Na mziki wa biashara unautengenezaje uwe mziki wa biashara. Na katika huo mziki unaofanya unaweza kukuta mziki huo unaofanya ni biashara, lakini hujui unapataje hela kupitia huo mziki unaofanya.
Okay.
So cha kwanza nilimeditate na nikakaa chini na watu wangu ambao nafanya nao kazi, meneja yangu Bob na watu wengine, tukakaa chini tukadiscuss tunakwama wapi, tunakwama wapi, tunakwama wapi.
Okay.
Pamoja kitu ambacho tuligundua kimoja wapo, tuligundua vingi, lakini kimoja wapo tuligundua machupa pia yanapelea. Ndio maana unaona kuanzia mwaka jana nimekuja na machupa yamesimama, yani kuanzia chupa langu This Time Tomorrow, Hallelujah, Mento na Dayo, ukija kuangalia la mwisho tumefungulia mwaka ndo kabisa.
Okay. Okay. Nice.
So watu waangalie pia upande mwingine.
Okay.
Yeah.
Safi. So kuna hiyo knowledge ambayo tayari uko nayo, elimu ya biashara ya muziki.
Yeah.
Kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo au unakutana nayo kwa sababu tayari una elimu ya biashara ya muziki kwa wafanyabiashara wa biashara ya muziki ambao hawana hiyo elimu ya biashara ya muziki?
Yeah, nakutana nayo. Kuna watu wengine wanaona kama nimeswitch, sio uelewa, kwa sababu sio katika lifestyle ya game tu kuchana katika talent, no, hata kwa lifestyle ya kawaida ya nje ya game kama kupendeza na kadhalika.
Okay.
So kuna watu wanaona kama mambo mbona kama napua tena, lakini game tunataka hivyo.
Okay. Noma sana. Okay.
Yeah.
So asante kwa wote wanadondosha comment. Asante kwa huyu anaitwa JX anasema anamkubali sana Bando MC. Shout out kwa Fresnas anakuambia kwenye topic kiukweli siwezi kununua. Okay, siwezi kununua nyumba. Shout out kwa Fadhili anakuambia anatazama The Spark ya Clouds TV. Shout out pia kwa Justin. Asante pia kwa Ido anakuambia anatazama The Spark, mpe mashavu ya kutosha Bando MC. So lakini tumekuja vizuri sana na project ya Homa Part 2.
Shukrani sana.
And of course baada ya kuachia Homa Part 1 niliona hapa katikati umeachia project nyingi nyingi.
Yeah.
Tumekuja kuachia Homa Part 2 na siku chache tu, while tayari tulikuwa tushaachia baadhi ya series, ndio tumekuja kuachia Homa Part 2.
Yeah.
Nini ambacho kimeichelewesha kuiachia Homa Part 2?
Yeah, nafikiri mojawapo wa sababu ni hizo ambazo nimekupa, na cha pili, wakati nataka kuachia Nataka kuachia, wakati nimeachia Oma Part 1 nakumbuka imetoka 2020. So watu wengi walikuwa wanahitaji sana Oma Part 2, umeona?
Okay. Oh yeah.
Na kilichokuja kutokea 2021 ni kuwataka nidondoshe sasa Oma Part 2.
Okay.
Wakati nataka kudondosha, si kwamba nataka kudondosha, nilipata DM kubwa sana, yani msanii mkubwa sana barani Afrika na over Africa, so ilinichanganya kabisa, kanitoa mchezoni, nikasema no, sasa hivi ni time ambayo kila media inanitafuta, atakuwa tufanye interview na nishakuwa content kwa dunia na watu wanaona kwamba na kitu kikubwa.
Oh yeah. Okay.
So sitaki kuwapa michano tu, nataka nionyeshe kitu extra ambacho nilikuwa natamani nionyeshe watu.
Okay.
Mbona ngoma kama Mento, kuna ngoma zingine kibao sana kama The Saint Mall na vitu vingine ambazo nyimbo ambazo kwa sijai kufanya nyimbo za content kama hizo.
Okay.
Kama unavyojua marapa, umesema kutokea mwanzo, marapa wengi wa generation hii wanaamini kuchana ndo kujisifia nini ndo mziki. No, kuna watu wanahitaji kusikia content tofauti tofauti. Kuna mtu amechoshwa na michano, atasikia kwa huyu kwa michano, kwa huyu michano, kwa huyu michano. Hahitaji kusikiza ngoma ya maisha. So umeelewa?
Okay. Yeah.
Atajua mpate nani amsikilize katika generation yangu. So niliweza kutengeneza mziki tofauti tofauti na naona impact positive, yeah.
Noma sana. So nini cha kuzungumza kuhusiana na Homa Part 2? Alafu
Kikubwa zaidi ni bado naomba support kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo sana, ni kijana mchanga kwenye hii industry.
Oh yeah.
So bado nahitaji support yao watu, na kitu kikubwa ambacho nazidi kuahidi ni kuendeleza kutoa mziki mzuri. Oma ya hapo iko YouTube sasa hivi, iko trending na inafanya vizuri kinoma, na ina siku ya tatu tu leo, lakini na viewers kibao, so hivyo watu wazidi kunisupport.
Basi asante sana kwako Bando MC, DJ Fantastic, tupigie Lihoma Part 2 kama hujapata nafasi ya kuicheki, icheki kupitia The Spark ya Clouds TV muda huu.
Hey, Shy Town boy.
J Drama on the beat.
E bwana, njooni muone majabu leo. Basi imepaki stendi ya viatu, inashangaza kama lasa amekula nyamafu. Huyu daktari wakili AK nusu chizi leo anamwamsha mgonjwa ili ampe dawa ya usingizi, alafu amini tu utatumwa kama utashindwa kujituma. Snitch na kuonea macho, siwezi kukuonea huruma. Madalali wa dawa akikuona uwe ni Msukuma, anakuambia tunauza viwanja na mikoani tunatuma. Vita iwe vita, visa iwe visa, mnaonyesha furaha usoni alafu chuki mmezificha. Hii sauti kwenye spika imesikika ikisema ukiona mimi na wewe azivi basi ujue tujazifika. Kikia timu utatukuta tuko ndichi, ukiona moshi mwingi ujue walimu wanatembeza stiki. Sasa waambieni masnitch wasipite kipande hiki, kuna une ambao mpaka unaweka bichi, unachekesha madem siku hizi nawaletea mapozi. Baada ya juzi nitakuona menidem mwambalozi, so mlembo kikojozi, hao wanapenda matozi, ni bonge la zali kama Useni. Leivana aliniambia bado najua, sema tu hauna promo, ila muda utongea, japo hakunaga saa yenye mdomo. Najua ushindi una vikwazo, ila bado ni mwogeleaji pekee anapiga Yani kuna time matumizi yako nje ya bajeti, yani una mkono wa sweta alafu una mguu wa jaketi.
Mbizi hadi kwenye dimbwi la mawazo.
Mwaka jana nilitamani kuwa na toto hata mapacha, ila mwaka umeisha hata mama yao sijampata.
Yenyewe ngumu,
Mambo yametight unaweza ukawa mrefu ila ukaishi maisha mafupi. You stupid. Sige maisha yangu mimi huyu, naweza nkanawa mikono afu nkaamua kula buyu. Mnaniteta alafu mkiniona mnacheka cheka, mnakesha kunisema sema, mnateseka na vesha. Sogopi mbokoko mnavyobweka na mlivyo na roho ndogo, mkiniona mnatetemeka.
Shy-Town boy.
Nyama nilizaliwa Shinyanga, Shinyanga ingekuwa Nigeria, Lagos ingekuwa Matanda, wanangu Ngokolo, Ndala, Ibinzamata, kote yechu Kitangili na Bugweto, nguzo nane kote kwetu.
Koma kutulinganisha
Yeah, na machizi boti sela zetu mpaka tuvuje jashe.
yani tufosi
Wakapamba kali ziko hoti, nikitaka dundo kali wanamcheki mwanangu David. Kwetu mtoko so weekend utaona moto kama upendi, maisha changamoto, kuvuja jasho kisha kuspendi. Wanoko watupendi, tuishi kwa kujidefendi, so kwamba sipendi watoto, sema utoto ndo spendi. So kwamba spendi watoto, sema utoto ndo spendi.
We, noma sana, shout out kwako, anaitwa Bando MC. And of course pia tutakuwepo na Faisal, japokuwa muda wake utakuwa ni mdogo, lakini inabidi aje kutambulisha chupa lake hapa. Karibu sana Faisal. DJ Fantastic, drop that. Asante kwa wote ambao wanadondosha comment kwenye page ya Miss Lolo. Ikitokea umeshinda shilingi milioni 100 kupitia Mchongo Pesa, ni kitu gani ambacho bado huwezi kukinunua? Shout out kwako Bando MC, tunategemea project nyingi 2023 hapa.
Peace sana.
So nini cha kumaliza kabisa kwa
Ikitokea nimeshinda
ukitokea umeshinda milioni 100 kupitia Mchongo Pesa, kitu gani bado huwezi kununua?
siwezi kununua uhai.
Okay, nice.
Yeah.
Safi. Lakini uwe ni kila mtu hatuwezi kununua, kila cha hapa tu kinaonekana duniani ambacho tunaweza Okay, basi safi sana.
Yeah. Siwezi kununua uhai.
Shout out kwako Bando MC.
Big up.
Karibu Faisal.
Sure.
Ooh, na, na.
We.
Yeah.
My G.
Najua mapenzi hoi, nimekonda mwenzako, Nisipokona siko hoi na misi uwepo wako. Sambona uniokoi kamba nirusha kwako. Ona kwangu lisema ung'oi, mbona umesepa? Si ulitaka kilo nikakupa nusu, sijui umechoka choko choko, si ghafla ukaboko mara chui, kisa kipato kikui.
Okay.
Sasa unitaki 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 tena, umeenda zako bado nani, nimefaidi na nasi la mwiba umenchoma.
Unitaki tena. Okay.
Ah, ona yako wapi wapi mapenzi mema, mbona siyapatisha zungusha antena, kismati mati sina tena.
Wewe twende wewe.
Ah, tell me, tell me mama, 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 oh na, tell me, tell me mama, oh na na na, yeah.
Woo. Okay, thank you. Okay, tell me. We, shout out kwake Feisal bana, kiukweli tutakuwa kama tunampunja muda wake hivi kwa sababu bado dakika 2 tu afu tumalize The Spark, si ndio?
Kabisa. Woo, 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 woo. No.
So kwa sababu hawezi tu kutoka hivi hivi na ni msanii na project yake kali, salimia mashabiki zako, nafikiri kuwe na part 2 siku ya kesho.
Sure.
Tuanze mapema kabisa tupate muda mkubwa, tutakuwa tumekupunja afu tumekosea sana.
Kiukweli, kiukweli. Yeah, kiukweli kabisa.
Ana ngoma kali sasa hivi na Baddest, so endelea kuitazama The Spark ya Clouds TV, zungumza na mashabiki zako alafu kesho tuje tukiamshe tena.
Yeah, okay. E bwana ni aje, naitwa Feisal by the way. Wengi wenu mshaniona sana, mshaniona kwenye majukwaa makubwa kabisa. Asante Mungu kwa hilo.
Oh yeah.
Bwana tuna goma jipya linaitwa Takata.
Oh yeah.
Feisal featuring Baddest 47.
Okay.
Ni noma sana, humo ndani ni hatari.
Turuke nalo, si ndio? Tumalize nalo?
Ni hatari humo ndani.
Ehe, basi safi. Tunarudi tena kesho tupige story kwa yule ambaye ndo amekuona kwa mara ya kwanza kwenye The Spark, lakini pia kama nilivyosema azunguka kwenye majukwaa Fiesta mwaka jana mikoa yote.
Okay. Sure.
So shout out kwake, ni msanii ni upcoming, lakini imagine mpaka anapata nafasi kwenye jukwaa kubwa mikoa yote.
Kabisa.
So kuna kitu ambacho yuko nacho na goma jipya, hatuwezi kukuacha hivi hivi, alafu kesho tutakuja kupiga story zaidi na Feisal.
Hip hop.
And of course inakuwa ngoma ya mwisho ya Feisal amemshirikisha Baddest. Kesho tutakuja kupata story ilikuwaje na nini na vitu kama hivyo.
Takata. Sure.
So tutaenda kufunga nayo. Asante kwa timu nzima inayosimamia mchongo wa The Spark ya Clouds TV. Shout out kwa wote wamedondosha comment kwenye page ya Miss Lolo. Ikitokea Feisal umepata milioni 100 pap kupitia mchongo pesa huu hapa, nini ambacho huwezi kukinunua bado?
Woo. Kitu ambacho siwezi kukinunua.
Tayari milioni 100 hizi hapa mchongo pesa pap zimeingia, wewe huwezi kununua. So unajua kwenye maisha kuna ile bwana, mimi hata nikipata shilingi ngapi kitu fulani mimi siwezi kununua.
Bwana.
So unazijua hizo. So mchongo pesa hii hapa imetisha milioni 100.
Kitu ambacho siwezi kukinunua, siwezi kununua gari ambayo siwezi kununua gari ambayo haitafaa kwenye mambo yangu.
Okay.
Namaanisha kwa sababu nakuwa na vitu vingi sasa hivi, kuna labda kuna tour za Morogoro sijui wapi na nini, si unajua. Kwa hiyo nahitaji company ambayo
Gari ambayo inafaa kwenye mambo yako, mambo gani? Gari gani?
yani namaanisha kwamba lazima ninunue, labda ninunue ndinga ambayo ndani tutajaa, yani tutakuwa tuna uwezo wa kuingia wengi ambao labda sehemu fulani tunaenda tunachukua na tagi langu lote, wapiga picha sijui nani, dancers na nini, ili mradi kazi ikawe noma zaidi.
Au sio? Oh yeah. No, sana.
Yeah, ni hivyo.
Okay, asante kwa kuichagua The Spark ya Clouds TV. Tunamaliza na Takata ya kwake Feisal imemshirikisha Baddest.
Yo.
Tukutane kesho mapema sana.
47.
And of course tutaanza na Feisal, tutaenda kupiga naye story nyingi. Asante kwa kuitazama The Spark. Naitwa Lolo. Shout out kwa DJ Fantastic 255.
Yeah. Boy. Yeah.
Champion boy. Yani tangu meni
Yani tangu meniacha natakata, natakata, natakata. Tangu meniacha natakata, natakata. Na tangu meniacha natakata, takata, natakata. Ah, tangu meniacha natakata, takata, natakata. Tangu uondoke nimekuwa mcharu, ex gani unaminywa minywa tu kama masaru, yani dele unapandwa pandwa tu kama kitaru,
kama kitaru huto ni mizozo kelele kama Subaru.
wauni nagawa nguo zangu zinifai tena, mchawi tangu uondoke na kwa tukunyema, asana minyama nyama tangu mekutema, sitaki mapicha picha penzi la sinema. Ah, bado na ball kama kawaida. Si ukwende kwanza una, yani tangu umeniacha. Ah, hey. Tangu umeniacha. Ah, hey. Oh, tangu umeniacha natakata, takata, natakata. Tangu umeniacha natakata, takata, natakata.
Nani anataka wero juu kama pisi uhakika, mguu chaga mguu juu. Niliko masura kuku, sasa hivi uhakika, lishwa nyama ya mguu. Shemeji yenu ananidekeza, akinigusa fimbo inacheza, anaburuta zigo kwenye tenga, apigwa mchemba. Yeah. Natakata bado na ball kama kawaida. Si ukwende kwanza una, yani tangu meni acha. Tangu meni acha natakata. Takata.